Wapenzi wa bunge wa Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa hii ya Original East Media. Leo bwana, tunawaletea hii topic ambayo tumefuatwa na wadau DM baada ya sie kuposti hii posti Instagram ambayo ilikuwa inasema "Wow, it looks like Sophie is in Dar." Alikuwa hiyo posti tulitoa kwenye page ya Esma Platnumz aliyeposti akiwa amekaa Esma Platnumz alikuwa amekaa na huyu dada ya Sophie. So watu wengi DM wakatufuata, East, mbona hujawahi kutuambia huyu Sophie ni nani ama hujatupa details zake? Tunajua tu kwamba ni Mburundi na nini na nini. Basi sisi kama Original East Media tukasema no, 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 no. Nyinyi wabunge wetu hatuwezi kuwaacha hivi hivi tu mbaki mnajiuliza who is Sophie and what and what. Well, huyu Sophie bwana ni mchumba wa Diamond Platnumz na tulivyokuwa tumewaletea mwanzoni habari mwanzo wa mwaka huu kwamba Diamond Platnumz alikuwa anaenda kuoa Burundi, lakini bwana huyu mzee Jafari hakumkubali Diamond Platnumz na hivyo ikawa kuna mizozo mizozo mingi sana sana sana. So mzee baada ya kuwa amemkataa Diamond Platnumz ndo hiyo ndoa ikawa imesitishwa kidogo, lakini naona sasa hivi ni kama mzee ameamua kunyosha mikono kwa sababu mwanadada ni kafa kaoza. Kuna watu wanajiuliza who is mzee Jafari? Jafari. This guy bwana is very rich in Burundi, very very rich na ako kwenye stable family. Mama yake Sophie ni anaishi Tanzania, ni mke alikuwa nadhani mke wa kwanza wa huyu mzee, lakini baadaye mzee alioa mwanamke mwingine Burundi ambaye ndiye wanaishi naye mpaka sasa. Sophie ni mkubwa kwenye familia yao, and then huyu mzee ana watoto wengine watatu ambao wako Burundi na wadogo zake Sophie wote wote wamesoma nchini Uingereza, na mmoja wa wadogo zake ambaye ni kijana sasa hivi anafanya modeling Birmingham, Uingereza, na kila siku yuko Burundi, on and off, yuko Burundi ama yuko hapa Uingereza. Mwingine bwana ni huyu mtoto wa kike, yeye naona kidogo yuko into photography, anapenda sana picha na yeye huwa tunamfuatilia. Alafu na tuko na huyu Sophie ambaye yeye alisoma accounting na anafanya kazi Dubai. Sophie anajuana na Diamond muda sana na wamekuwa wapenzi muda sana, na Diamond alitangaza ndoa kitambo sana, lakini kwa sababu baba yake Sophie ni ana uwezo mkubwa sana, yani mkubwa sana, Diamond haoni ndani. Kwa hiyo hakutaka mtoto wake aingie kwenye relationship ambayo haiko stable, kwa sababu mzee Jafari hamwamini Diamond hata kidogo. Kwa hiyo hii ndoa ilipingwa pingwa sana, lakini ukumbuke kwamba Sophie mwenyewe ana pesa zake, anafanya kazi kwenye accounting firm kubwa sana nchini Dubai, na babake mwenyewe ana pesa sana, familia yao ni nzuri, na hii ni nyumba ambayo babake Sophie na dogo zake wanaishi pale Burundi. Na pia Sophie pamoja na kwamba anafanya kazi Dubai, anapewa pocket money na babake kama zote. Yule mzee anapenda sana watoto wake, na hata huyu Sophie mwenyewe kasomeshwa na baba yake, kasoma Uingereza. Ni watoto ambao wametembea sana, wamesomeshwa vizuri sana, wameishi maisha mazuri sana, lakini ndo hivyo love bwana, anaona kama amefall kwa Diamond, hataki kusikia wala nini. Kuna kipindi hapo kati waliachana, hata kabla ya Tanasha, Sophie alikuwa yuko na Diamond Platnumz, na baada ya hapo kipindi wa Tanasha wameachana, bado Sophie alikuwa na Diamond. Uhusiano wao umekuwa wa on and off, on and off, lakini baadaye Diamond aliweza kumwambia kwamba nimemwacha Tanasha ili nikuoe, na binti akawa yuko so much in love, lakini baba akaikataa hiyo ndoa. Mama yake Sophie ambaye anaishi Dar es Salaam, yeye hana shida yoyote na anampenda Diamond sana, na mama Dangote yeye hana shida kabisa, anampenda Sophie sana, na of course tunajua wakina Esma wifi mwenye pesa lazima apendwe na atetemekewe. Sophie bwana sio mtu wa mitandao sana, ni kasomi, kanafanya kazi huko Dubai. Sasa tunataka tujiulize kwamba akiolewa na Diamond, Diamond atatulia? Na je, kwa sababu mahusiano yao sio ya leo, sio kusema kwamba ni mchumba wa miezi 2 ama mitatu iliyopita kwamba hamjui Diamond. Ni mchumba ambaye amekuwepo, Diamond anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Hata kipindi wako na Wema bado Sophie alikuwa kama mchepuko. So wanajuana na Diamond more than 10 years. Yani in other way tunaweza tukasema Sophie ni kama Hamisa Mobetto, sema tu kwamba anaheshimiwa kwa sababu kwao pesa zipo.
So Sophie is she ready ku move from Dubai to Tanzania na aishi na Diamond ama itakuwaje? Kwa sababu Diamond Platnumz alisema hawezi kuishi na mwanamke ambaye wako long distance relationship kwa sababu yeye ataingiwa na tamaa na atachepuka. Na alisema chanzo cha yeye kuachana na Zari the Boss Lady ni kwa sababu Zari wasn't ready to move from South Africa to Tanzania. Je, mwanadada Sophie ata move from Dubai to Tanzania? Na je, ni kampuni gani ya accounting firm ambayo inaweza ikamlipa pesa kama anazolipwa Dubai? Ama itakuwa pia ni long distance kwamba Diamond atakuwa na familia Dubai na Tanzania? Na je, Diamond ana ndoto za kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Bidada Sophie atakubali kuolewa mke wa pili, I mean, kwa mke mwenzie, yani mwanamke mwingine aolewe? Na je, mzee Jafari na pesa zake zote, mzee Jafari, sorry, napenda sana kutaja Jafari. Mzee Jafari na pesa zake zote atakubali bintiye awe na mke mwenzie? Hatujui. We wish them all the best. The good thing ni kwamba mzee Jafari ameshaikubalia sasa hivi, ametoa baraka zote, na tusubiri ndoa kama itatokea ama itakuwa tu ya kalenda kama zile zilizopigwa za kina Tanasha za siku ya Valentine Day. I know ni msichana fulani ambaye ana klasi yake. Je, ataiweza hii familia ya Uswazi? Hatujui mimi na wewe. Endelea kubaki hapa hapa, tutaendelea kuwaletea umbea wote na ruma zote zinazoendelea pale Madale na kwingine kote. Hit subscribe button, notification bell na uendelee kuwa hapa hapa. Sisi ndio Original East Media, wazee wa tea, hatuchagui, hatubagui, hatuchuji na hatuko karibu na celebrity yoyote, ila tea zinatufikia kama zote. Bye bye.